Bwana, mashindano ya The Angeline Jimbo Cup 2024 msimu wa 8 yamefikia hatua ya robo fainali, na hapa tunazungumza na mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula akitoa ufafanuzi kuhusiana na ratiba itakavyokwenda, lakini pia yule mshindi wa kwanza atapata kitita cha shingapi na mshindi wa pili pamoja na mashabiki bora, bila kusahau timu yenye nidhamu. Na hapa ni ufafanuzi ambao anautoa mbunge wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula.
Sasa tumefikia hatua ya robo fainali na tumepata timu 8 ambazo zinaingia, na ukumbuke tulianza na timu 24 awamu ya kwanza, tukaingia awamu ya pili tukawa na timu 16, alafu awamu ya tatu ambayo ilikuwa ni ya mtoano hiyo ambayo tumekwenda nayo ni katika ile 16, na sasa tuna timu 8 ambazo zinaingia robo fainali. Timu ambazo zimeingia robo fainali ni kata ya Bugogwa, kata ya Kahama, kata ya Ibungiro, kata ya Shibura, alafu tuna timu ya Bajaji ambao wameingia kwa mara ya kwanza pamoja na Machinga nao wameingia kwa mara ya kwanza na wameingia robo fainali. Tuna kata ya Nyakato na kata ya Kiseke. Na robo fainali inaanza leo. Leo tutakuwa na Bugogwa pamoja na Kahama tarehe 18, 19 tunaye Shibura pamoja na Ibungiro, tarehe 20 tuna Nyakato na Bajaji, tarehe 21 tutakuwa na Machinga na Kiseke. Hiyo ndo ratiba ya robo fainali, na niombe tu timu zote zinazoshiriki ziwahi kwenye viwanja ambavyo vitakuwa vimepangwa na wawahi wakiwa na taratibu zote ambazo mashindano wamekuwa wakielekezwa, kwa sababu mashindano haya yako chini ya uongozi wa mpira wa miguu kwa wilaya ya Ilemela. Kwa hiyo tunafuata taratibu zote zile za football, na hata kwenye ratiba yao tulishaingia kwamba mwezi wa 8 mpaka wa 9 kuna Jimbo Cup na hakuna mashindano mengine yanaingia katika kipindi hicho, kwa sababu tayari tulishaingia kwenye ratiba ya watu wa michezo kwa maana ya shirikisho la michezo kwenye wilaya yetu ya Ilemela. Tumefikia robo fainali na inakwenda kuanza leo, na tumekuwa na kauli mbiu toka mwanzo tukizingatia mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunasema uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Ilemela tunaanza tulipoishia. Manake kila tunapokutana na watu katika viwanja vile tunawahamasisha kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, waweze kuchagua viongozi wao na waweze kuwa pia kuchaguliwa kwa wale watakaotaka kugombea. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunahamasisha na wanakuja kwa wingi na wanapata mwitikio, na hili limetupa matokeo mazuri hata kwenye uboreshaji wa daftari, kwa sababu wameanza kuboresha daftari wakati na sisi ndo tunaingia, tumeanza ligi yetu. Kwa hiyo kila pale uwanjani walikuwa wanapata matangazo na watu walikuwa wanajitokeza, na nashukuru Mungu kwamba watu wamejitokeza kwa wingi, na tunazidi kuwaomba wasiishie kujiandikisha, washiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, waweze kuchagua viongozi wao, maana serikali ndio inaanza hapo. Alafu mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi wa madiwani, wa bunge na mheshimiwa rais. Na tukumbuke kwa ngazi ya urais tuna fomu moja tu, fomu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kimeridhia na mimi nimeridhia kama mwana CCM, kama mjumbe wa halmashauri kuu kwamba tunakwenda na jina moja la Dr. Samia Suluhu Hassan. Asante.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.